Please control yourself. Ask God to give you grace. Hiyo hasira saa ingine inakufanya hata wakati ule umekosewa unakosa zaidi kubwa kuliko ile umekosewa. So you also need to work on your attitude. You have bitterness. So you can talk even to elder people with bitterness. Please control yourself. Ask God to give you grace. Hiyo hasira saa ingine inakufanya hata wakati ule umekosewa unakosa zaidi kubwa kuliko ile umekosewa. Okay? So Mungu ananiambia nikunenee breakthrough. Breakthrough. Msaada wako utatoka kwa Mungu kwa jina la Yesu. Okay? Usamehe, samehe, samehe. Thank you, Lord. Jesus name.
Mimi naitwa Damaris, natoka Phase 3. Amesema juu ya bitterness.
So you also need to work on your attitude. You have bitterness. So you can talk even to elder people with bitterness.
Ilikuja kwa nyumba yangu ya kwanza, nilienda, nilikuwa bado mdogo. Na nikakaa kwa ile boma, nilisumbuliwa sana. Nilikaa miaka 6. Sasa walikuwa wananisumbua, baba wa hiyo nyumba alikuwa anasumbua. Yaani alikuwa ananiambia saa zingine utakufa, hutajua nini ilikuua. Saa zingine alikuwa ananiambianga ulikuja nini kwa hii boma.
Okay.
Saa zingine alikuwa ananiambia umekuja kwa hii boma umeharibu vitu mingi.
Yes.
Sasa sikuwa naelewanga ni nini. Hadi ile wakati nikaamua kutoka huko. Sasa venye nilitoka huko, hiyo kitu imeishi kwa roho yangu. Yaani nikipata ule mtu mwenye hawezi kuniheshimu ama ni heri ninaachana naye kabisa, siwezi kukaa karibu naye. Yaani inani affect kwa sababu najipata napenda kukaa peke yangu. Saa zingine nikiona ninaenda saa zingine naweza nyamaza mtu anione ni kama siongei, alafu sasa akinichokoza, tukichokozana na yeye ninaweza kujiweka mbali na huyo mtu. Lakini huwa namsamea, lakini siwezi kujiweka karibu na yeye tena. Niliacha mwenyewe kwa sababu saa zingine alikuwa anatumia vitu ile mbaya yenye nashukuru Mungu kama ingekuwa kanisa ilimsaidia sana.
Yes.
Hapana. Nilimwacha kabisa. Wao walikuwanga huwa wananipigia simu, lakini venye nilikuja nikijua nikiambiwa, nilikuwa huwa naomba Mungu anitoe kwa ile nyumba kwa sababu sikuwa na amani.
Yes.
Nikaomba Mungu anichenjie nyumba, na venye nilikuja kwa ile nyumba ingine niliachana na wao kabisa. Kuna kitu pia nilikuwa nataka kuuliza, saa
Yes.
zingine natakanga ile kitu, sijui ile unasema unataka kitu yenye haiwezekani. Kama mume wangu mwenye nimeoleka kwake, huwa natamani kama angeenda kanisa. Sasa ninapatanga saa zingine akienda akunywe pombe ama apate kambani, yani najipatanga nimemchukia, sijui ni kwa nini. Napata nimemchukia tu.
Hiyo ni roho ya hasira, na Mungu anasema umwachilie, uachilie roho ya hasira itoke, na utaona Mungu akifanya kazi kubwa sana katika maisha yako.
Neno la himizo kwa watu, nawaambia wamtegemee Mungu. Wamtegemee Mungu, na pia kama wako karibu na huku kwa hii kanisa, kuna Mungu kwa hii kanisa.
Amen.
Kupitia kwa maisha yangu penye nimetokea, kuanzia nikuja kwa hii kanisa, nikipima maisha ya wakati huo na saa hii, maisha yangu imebadilika. Pia maisha ya familia yangu wamebadilika. Saa hii tuko na umoja, at least unaweza sikia simu ya mwingine. Kitambo hatukukuwa nayo, nilipewanga prophecy hivyo, lakini naona maisha ya kwetu imechange. Mimi nashukuru Mungu sana. Naambia watu wamtegemee Mungu, na kama ako karibu na hapa, ajaribu kufika hapa, ataona matunda yake. Mungu ako hapa.